Guys, karibu tena kwenye channel yetu. Matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2023 mwaka 2024. Unaweza ukapata matokeo haya kwa njia ya message bila kuwa na bando, yani bila kuwa na data za MB. Sasa nitakuelekeza, video hii itakuelekeza jinsi gani unaweza ukatazama matokeo hayo ama ukatumiwa matokeo hayo bila kuwa na bando, bila kuwa na kifurushi cha MB. Unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, utakuja kwenye uwanja ambapo unaandikia namba kwenye phone, na ukishafanya hivyo, hii ndio sehemu ambapo tutaingia kwenye menu hii. Ukishafika hapo utaandika 150, utapiga 152 00 alama ya reli, nyota 152 nyota 00 alama ya reli kwenye simu yako ya mkononi. Ukishafanya hivyo, menu au USSD itafunguka kama inavyorudi hapo kwenye simu. Hakikisha unafuata hatua hizi ili kuweza kutumiwa matokeo pale unapokuwa unayahitaji bila kuwa na bando, bila kuwa na kifurushi. Kwa hiyo utakuja kwenye namba 8, utabonyeza namba 8 hapo ambapo ni sehemu ya elimu. Ukishafanya hivyo utasend. Ukishatuma hapo utakuja kuchagua ni matokeo namna gani. Matokeo tutakayoangalia hapa ni yale ambayo yanatumwa ama yanayotolewa na NECTA, Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo utabonyeza namba 2 hapo, then uta send. Utabonyeza namba 1 ambayo inaonyesha matokeo, na baada ya hapo unaangalia matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo utabonyeza namba 3, utakuta pameandikwa PSLE ikiwa inamaanisha Primary School Leaving Examination Results. Utabonyeza hapo na moja kwa moja utakachotakiwa kufanya sasa. Ukishafika kwenye hii hatua, kisha unafuata hatua zifuatazo. Utaandika namba ya mtahiniwa, unataka kuangalia matokeo ama kutumiwa matokeo ya namba gani. Kwa hiyo utaandika namba ya mtahiniwa, utaandika PS kwa herufi kubwa, then utaandika namba ambayo let's say ni 02 03 078, na ukishafanya hivyo utaweka dash, utaweka dash, utaandika ile namba ya mtihani 00 let's say 1, utaweka dash nyingine, unataka kuangalia matokeo ya mwaka gani, basi tutaandika 2023. Na ukishafanya hivyo utatuma ama utasend, na ukisha send hiyo namba, hizi ni chaguzi ambazo zitakuja ambazo zinaonyesha njia ya malipo kwa shilingi 100 tu. Kwa shilingi 100 utachagua kama salio lipo kwenye simu, basi utabonyeza namba 1, lakini kama unataka salio lipo kwenye M-Pesa au HaloPesa au Tigo Pesa utabonyeza namba 2, na utathibitisha huo muamala kwa shilingi 100 tu utaweza kutumiwa matokeo hayo bila wasiwasi wala bila kuwa na bando. Kwa hiyo ni very simple, utaweza kutumia matokeo ya darasa la saba kwenye simu yako ya mkononi. Utaona message inaingia ukishathibitisha muamala huo, na utaweza kupata matokeo hayo moja kwa moja kwa njia ya message. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza ukalike video yetu, ukacomment, ukashare.